Yakikurudia utakuja kunichukia. Hutonipenda maishani mwako kote. Na kuchukia, sikupendi. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mimi mchawi.
Yaani tena sio mchawi. Yaani wewe ni lichawi Pro Max. Una rangi nyeupe lakini roho yako ni nyeusi. Toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona.
Sawa Mati, mimi nashukuru, ila namwachia Mungu.
Shetani naye anamwachiaga Mungu.
Kathe kwa sasa kwisha habari yake. Kwa sasa kila kitu kimeweza kuwekwa wazi, yani kila kitu kinafahamika, vyote vimewekwa wazi. Hapo inamaanisha kwamba kwa ushauri wangu ni kwamba inabidi Kathe akajaribu walau hata jembe la mkono, akatafute mashamba aweze kulima, kwa sababu kama ni uchawi tayari umedunda, yani mganga wake hajafua dafu kwa mganga wa Matilda. Hapo inabidi akajaribu kujiongeza, akaone ni kitu gani ambacho kingine ataweza kukifanya. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Katika hatua iliyopita, kama ni mfuatiliaji wa tamthilia hii ambao umekuwa ukinifuatilia hapa Bongo Movie Network, niliweza kuwaeleza kwamba msiwe na wasiwasi, mtoto huyu aliwekewa kinga. Bila shaka kila kitu kimefahamika. Sasa katika episode hii pia nitakwenda kufahamisha ni kipi ambacho kitakachojiri, lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba tayari tumerejea. Tamthilia hii ilikuwa haijaruka muda mrefu sana, ilikuwa haijaruka. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa aidha wamekata tamaa kutokana na kutokurushwa tamthilia hii kwa takriban wiki nzima, sababu kubwa ilikuwa ni kwamba director ambaye ni Baba Asma alipata dharura kidogo ya kuelekea kijijini kwao kule. Aliweza kuelekea kule. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifuatilia katika mitandao ya kijamii katika ukurasa wa Baba Asma, bila shaka unafahamu, kwa sababu kuna klipu ambazo aliziweka akimuonyesha bibi yake, lakini pia akionyesha baadhi ya vitu, mazingira, shule ya zao alizosoma kipindi hicho. Kwa hivyo alipata dharura kuweza kuelekea huko, ndio maana tamthilia hii ikawa haijarushwa kwa muda mrefu. Lakini sasa tumerejea. Hii ni Bandika Bandua baada ya siku chache tu. Lakini pia kama unatamani kuweza kutuambia chochote kile kwamba tamthilia hii iweze kurushwa baada ya siku ngapi, kumbuka ndio kwanza imeanza kuwaka moto. Kumbuka kuna sini mpya au kuna kitu kipya kabisa ambacho tumekianza sasa hivi kuhusiana na issue nzima ya Cindy, mambo ya kichawi na nini, mambo mapya kabisa ambayo yatakuwa akifuatiliwa hapa katika tamthilia hii ya Dunia. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kumshauri Kathe afanyeje kwa sasa, au ni kipi ambacho atakifanya, kwa sababu alimalizana, tunafahamu kabisa aliweza kuhakikisha alimalizana na Aliwata ni Kavumba, lakini pia sasa kaja kwa Kathe, kaja kwa Matilda, kakuta Matilda na yeye si haba ya Matilda, kakuta kwamba Matilda na yeye ni hatari sana, ana vitu vyake ambavyo ni vya kitofauti kinoma noma. Sasa je, yupi atageuka mshindi au kipi ambacho kitakachojiri? Mambo ni mengi kweli kweli, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha niweza kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa la na zaidi, kubwa la yote au kubwa zaidi ni kukufahamisha kipi ambacho kinakachojiri. Tumeweza kuona mwanzoni kabisa wakati tunaanza tamthilia hii, tuliweza kuona Cindy akizikwa mzima mzima, na sababu ya kumzika vile ilikuwa ni kuweza kumtishia kidogo asiweze kurudia makosa yale ambayo aliyafanya. Makosa yapi hayo? Makosa ya kuweza kuchelewa usiku. Kumbuka wakati alipoingia mle ndani alipata malualua, kitu ambacho kilimfanya aweze kuzimia. Baada ya kuzimia, wakachimba shimo chini na kuweza kumfunika. Lengo zima ilikuwa ni kwamba kwa sasa hivi waweze kumshtua. Ilikuwa sio kwamba wanamzika kabisa. Lengo ilikuwa ni kwamba wanamshtua tu ili mradi asiweze kurudia makosa aliyofanya, lakini pia ikiwa ni moja kati ya kumchukua attention ya kuwa makini sana juu ya kile kinachoendelea. Lakini bado hawajamfahamisha ni kazi gani, lakini kazi hiyo sio kwamba ninahusu haya mambo, lakini kazi hiyo nitaisema. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nitakufahamisha ni kazi gani ambayo inatakiwa waweze kuwafanya au hawa watu huwa wanafanya kazi gani. Ni hatari sana na ni noma kinoma noma, lakini pia itaunganishwa, itakuelekeza au utafahamu zaidi pindi ambavyo tunavyozidi kuelekea na kusonga mbele katika hatua 139. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho tumeweza kukiona na ni kitu kipya kabisa ambacho aidha kimesikitisha sana watu wengi, lakini ndio hivyo katika maisha kuna kupanda na kushuka, katika issue ya Mr. Mdeme. Mdeme bana sio yule wa zamani ambaye alikuwa ni mzee wa mipasi. Sasa moja ya kitu ambacho kimemkasirisha sana huyu ambaye ni Irene ni issue ya kusema masuala ya pasi, sisi midfielder. Kumbuka hii misemo alikuwa anaitumia kwa lengo la ukahaba. Kwa hivyo anapoitumia hapa basi anakuwa anakosea sana. Ni sawa na anamrudisha kule kule ambapo walikuwa. Ilibidi sasa hivi aweze kuwa mwanaume sasa Mdeme aweze kubadilika, aweze kuwa miongoni mwa watu ambao kidogo watakuwa wako tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Sasa hapa inabidi baadhi ya vitu ambavyo viweze kuwekwa sawa katika issue nzima nyingi kwelikweli na mengi kwelikweli ambayo inabidi aweze kuyafanyia kazi Mr. Mdeme kuweza kuhakikisha basi jambo linakuwa sawa, ili kusudi kuweza kuwa anatakiwa, yani kuna vitu ambavyo anatakiwa aweze kubadilika Mdeme hapa ni kuwa serious na maisha, achane na yale mambo ya kuongea mambo ya pasi na pasi kutokana na hali halisi ambayo ya kimaisha. Issue ni kwamba Irene hajakosa kitu kule kwa dada yake, angeweza kuishi kule na akala chakula na akaishi kwenye nyumba nzuri na akaweza kuishi vizuri, kitu ambacho Laiza angemwambia kwamba we ishi humu alafu baada ya kufanikiwa nitakuja. Lakini lengo ni kwamba ile respect ambayo ameweza kumuonyesha na kuweza kuhakikisha kwamba Aiza watakapokuja hapa basi itakuwa ni kitu kizuri ambacho Aiza kinaweza kutengeneza ile mobu fulani hivi ambayo inaweza kuleta picha nzuri. Katika siri nyingine ambayo tumeweza kuona sasa katika issue ya Mdeme ni kwamba hapo kitu kinachokuja kutokea ni kwamba watakubali kuishi, lakini maisha yao yatakuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Hii pia itakuwa ni moja kati ya fundisho kubwa sana ambayo itatufundisha vitu vingi kweli kweli. Kuna sini ambayo tumeweza kuona jinsi gani ambavyo yule mama alikuwa akimshangaa. Kama ulikuwa hujanoti ni kwamba yule mama ndio yule jirani yao na Mr. Manyanya. Kuna kipindi kile wakati anawaletea zile kadi za mtoto wake aliwakuta pale wakiwa kipindi hicho wamekorofishana sana, lakini wakaact kama vile ni wapenzi na nini, issue ambao ilimfanya Vai aweze kujisahau, akajua labda Manyanya na hivyo na nini, lakini ukweli ni kwamba hii ndio sasa ilikuwa ndio hivyo. Lakini kwa sasa huyu mama anakuja kuwaona na anashangaa kabisa kwamba imekuwaje. Hicho ni kwamba ni story ndefu ambayo inabidi waweze kuongea, sio kwa hapo tu, ni kwamba inabidi waweze kuongea. Lakini ukiachana hapo, inabidi pia aweze kumwelezea Vai Matilda kwamba huyu ni nani nani, lakini sisi watazamaji tunafahamu kabisa huyu ni jirani wao ambao kwa sasa anashangaa kwa sababu ya kile ambacho anachokiona kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Huyu ni jirani yake. Lakini pia tumeweza kuona kwamba mamake na Vai amekuja akiwa na furaha kweli kweli, japo hii ilikuwa ni kwa lengo la Vai. Vai anaonekana ni mtu ambaye ana unyonge sana na nini, hajui maisha yake yataendaje au yatakuwaje, kwa sababu huenda kani alijisahau sana aidha na nini, lakini huenda unakuwa na kitu ambacho unaweza kumshauri Vai kwa sasa afanyeje. Lakini kwa kumalizia zaidi, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Kathe kaaibika sana kutokana na ukweli wote kufahamika. Akaja, lakini ndio hivyo ameweza kuchanwa. Kikweli nimemkubali sana Matilda kwa sababu ameweza kumchana na kwenda kumwambia direct juu ya kile yote aliyofanya. Ni kitu kizuri sana. Basi issue inayofuata hapo ni kwamba Kathe anakwenda kulia tu na kwenda kujifikiria sana na kulia, lakini tunajua Kathe ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, ataona namna gani ya kuweza kufanya. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message.
which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mipango yote ambayo Kathy anaipanga haitaweza kukamilika kamwe, kama vile ule mpango wa kwanza ulivyoshindwa kutimia kuweza kumuua huyo mtoto, basi na hili swala halitaweza kukamilika. Na hii ni kwa nini? Ni kutokana na mazingira ambayo yatakayokuwepo, mazingira ambayo yatakuwepo Manyanya, lakini pia kutokana na hilo basi kutakuwa na wasiwasi mkubwa kwamba kwa nini huyo hajawahi kututafuta lakini leo amekuja kutuangalia, basi inabidi tuweze kuwa makini kabisa. Basi hilo basi itakuwa ni moja kati ya chanzo kikubwa. Lakini pia kitu ambacho ufahamu ni kwamba wakati walivyompeleka ule mtoto kwa mganga, basi moja kwa moja ilionekana kuna mtu aliyemchezea. Nakumbuka waganga wanajua kwamba nani aliweza kumchezea. Kwa hivyo moja kwa moja kila kitu kinafahamika. Basi na imani kubwa unafahamu, una hamu sana ya kuweza kujua ni kipi ambacho kitakwenda kutokea au kujua ni yapi ambayo yanakwenda kujiri. Kitu cha kwanza ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika moja kwa moja. Huu ni uchambuzi, lakini pia kitu kikubwa ni kwamba nakwenda kufahamisha juu ya matukio ambayo yanakwenda kutokea. Ndio maana nikasema hakikisha unaungana na sisi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ili kusudi kuweza kupata episode mpya mapema kabisa. Hakikisha unaungana na sisi kwa kutoa support yako, mchango mkubwa sana. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, usiondoke bila kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi nikukaribisha moja kwa moja, na hapa nachukua nafasi hii kuweza kufahamisha kwamba hapa tuzungumza mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha ni yapi ambayo yanakwenda kujiri. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tumeweza kuona mambo yamekuwa mazuri, hasa kwa upande wa Mdeme pamoja na Irene, ni kwamba wameweza kurudiana. Hii ikimaanisha kwamba kwa sasa maisha yanakwenda kuwa mazuri tu na kuendelea kuwa vizuri. Kwa hivyo kila kitu kipo sawa, mambo yatakuwa shwari kabisa. Wanarudi kuanza kupanga jinsi gani watakavyoishi. Sababu kubwa ya mama yake na Vai kuweza kuhakikisha anapambania sana aweze kurudiana ni kwa sababu alikuwa anawaza kwamba je, atawaweka wapi hawa mabinti yake wawili? Atawarudisha nyumbani? Na akirudi nyumbani, je, ni kipi ambacho kitatokea? Sio kwamba anapenda, ni kutokana na vile ambavyo ilivyokuwa maisha ya kiuhalisia. Akijaribu kufikiria jinsi gani ambavyo hakutamani Manyanya aweze kuachana na Vai, ila tu shida ni kwamba kutokana na mazingira pia yaliyokuwepo, kitu ambacho kinamfanya azidi kuona tu ni bora waachane. Lakini mazingira ya Irene ni magumu kwake kwa sababu cha kwanza hafahamu au hajui ya chanzo au ni nini, lakini hajafahamu kabisa, hajaishi nao sana. Kwa hivyo lazima imekuwa ni lazima aweze kuhakikisha anapambana ili kusudi waweze kurudiana. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kusababisha. Sasa kuna mambo mengi kwelikweli sana ambayo yatakwenda kujiri, hasa kwa upande wa jinsi gani kwamba maisha yataanzaje. Je, Mdeme ataishije kwa sasa? Kwa sababu alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye ana pesa na nini, maisha mazuri, lakini mwisho wa siku amerudi nyuma kabisa hadi mfanyakazi amemwacha na nini, mambo mengi kweli kweli. Na hii yote huenda ni kwa sababu yake tu kuendekeza wanawake, kwa sababu tunajua kabisa kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifuatilia tamthilia hii, Mdeme alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahonga pesa nyingi sana. Walikuwa wanahonga pesa nyingi sana, alafu kisha hamna kitu yani anachokipata zaidi ya kupata dharau kutoka kwa wanawake ambao alikuwa akiwanunua wakimnadi na kusema kwamba yeye hana kitu chochote kile. Kwa hivyo pesa nyingi kwa asilimia kubwa Mdeme zimeishia kwa wadada au wanawake. Sasa hayo ndio yaliyojiri na makubwa zaidi. Sasa kwa hivyo kwa sasa maisha yanakwenda kuwa mazuri na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Lakini pia moja kati ya tukio kubwa sana ambalo limeweza kutokea ni tukio la Mudi Muzungu. Hata mke wake mwenyewe ameshtuka sana juu ya kuweza kuona kwamba Mudi Muzungu karudia kwenye pombe. Kashtuka sana na kaumia sana, ile kiuhalisia ni kwamba kaumia sana Mudi Muzungu kurudi kwenye pombe. Na sababu ya Mudi Muzungu kurudi kwenye pombe ni kwa sababu hapo awali ana matatizo ya figo. Kwa hivyo kitu hicho kimemfanya aweze kuona ni kama Kuna kitu ambacho hakipo sawa hapo. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imemfanya aweze kuona au aweze kuumia moja kwa moja juu ya Mudi kuweza kurudi kwenye pombe. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa. Lakini Mudi anakunywa akijua kwamba hii itakuwa ni suluhisho kwake, lakini kitu ambacho ni tofauti kabisa na yeye anavyofikiria. Kwa sababu pombe zikiisha atarudi kule kule kwenye yale yale matatizo ambayo siku zote yamekuwa yapo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kikifikiria ni kwamba mambo hayako sawa kabisa. Lakini kitu kingine tuliweza kuona tukio ambalo limeweza kutokea ni la kijana huyu ambaye anafahamika kama tuliweza kuona jinsi gani ambavyo alikuwa akiuza mali na nini kwa sababu anataka aweze kusepa na kuweza kuondoka. Huyu ni aliyewata ni Kavumba. Kavumba kutokana na issue aliyopata, lakini kitu ambacho hakutegemea ni kuweza kuona kwamba jamaa amemwambia amfahamu. Lakini mbaya zaidi jamaa alivyomwambia umenifananisha sio mimi, jamaa akaingia kwenye simu, hiyo ikimaanisha kwamba kuna video zake ambazo zipo huko ambazo zipo kwenye simu. Ndipo alipokasirika na kuweza kujua sasa ni mimi tu hapa, sina la kufanya. Ndio maana alivyotoka yule kijana, jamaa aliumia sana na nini, akagonga ukuta na nini, lakini hiyo ndio situation kubwa. Basi hii imemrudisha nyuma sana, na sidhani kama hii itakuwa ni miongoni mwa sababu ambayo itasababisha aidha abadilike, ila haya yanapita. Tunajua kabisa mambo ya kitrendi huwa yana trendi. Kuna wadada wengi sana watu ambao video zao zimewahi kuvujwa, wasanii wa bongo, bila shaka mnajua, unaweza kumtaja hapo kwenye comment, lakini pia wengi tu wasanii sasa hivi tumeshawasahau na wao wanaishi tu maisha yao mazuri tu wanaendelea. Kwa hivyo kitu hapo cha Kavumba kufanya ni kwamba anatakiwa kusahau kabisa na kujiona kwamba sio yeye. Hapo cha msingi abadilishe muonekano, kama ni kunyoa kipara, anyoe kipara, atoe ndevu zote, alafu kisha aanze kuishi maisha yake ya kitofauti kabisa ambayo yatakuwa ni tofauti tofauti, huku akiamini kwamba hii issue inakwenda kupita na kuweza kupita kama kawaida. Sasa tukimalizia ni kwamba tumeweza kuona moja kwa moja Kathy amerejea pale nyumbani kwa mganga. Sasa hii imejiri mara tu baada ya kuona kwamba maisha ni mazuri sana kwa binti ambaye ni Matilda. Matilda karudi na maisha ni mazuri. Kwa hivyo hii inapelekea moja kwa moja kumfanya asiwe confident na confidently na kile ambacho amekiona. Ndio maana ameweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kwa mganga, lengo kubwa ikiwa ni kuweza kunani. Sasa kwa mara ya kwanza alienda kwa mganga huyu huyu, manake kashindikana. Kwa hivyo inaonekana huyu mganga hana nguvu zaidi ya yule mganga wa Kinamati. Kwa hivyo hata kama yote atakayoyafanya moja kwa moja wataenda kwa yule mganga na ataweza kunani. Lakini hii awamu kama atafanikiwa, itabidi mganga aweze kuambia nini ambacho kimejiri. Lakini kupitia hili ni ngumu sana kuweza kufanikiwa kutokana na bifu alilonalo na Manyanya. Manyanya hataki kumuona kabisa. Kumbuka kabisa wakati Manyanya alifanya uchambuzi kwa kina, upembuzi wa kina, kipindi kile imempelekea zile nani vile vyakula. Baada ya kuvishtukia wakaona achane navyo. Hiyo ndio ambacho kitakwenda kutokea. Kwa hivyo ndio hivyo basi. Lakini pia na imani kubwa huenda kwa ni miongoni mwa watu ambao imechukua muda mrefu sana movie hii haijarushwa, huenda ukawa ulichukizwa na nini, lakini pia mambo yalikuwa hayapo sawa. Cha msingi ni kwamba bonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment. Mipango yote ambayo Kathy anaipanga haitaweza kukamilika kamwe, kama vile ule mpango wa kwanza ulivyoshindwa kutimia kuweza kumuua huyo mtoto, basi na hili swala halitaweza kukamilika. Na hii ni kwa nini? Ni kutokana na mazingira ambayo yatakayokuwepo, mazingira ambayo watakuwepo Manyanya, lakini pia kutokana na hilo basi kutakuwa na wasiwasi mkubwa kwamba kwa nini huyo hajawahi kututafuta lakini leo amekuja kutuangalia, basi inabidi tuweze kuwa makini kabisa. Basi hilo basi itakuwa ni moja kati ya chanzo kikubwa. Lakini pia kitu ambacho ufahamu ni kwamba wakati walivyompeleka ule mtoto kwa mganga, basi moja kwa moja ilionekana kuna mtu aliyemchezea. Nakumbuka waganga wanajua kwamba nani aliweza kumchezea. Kwa hivyo moja kwa moja kila kitu kinafahamika. Basi na imani kubwa unafahamu, una hamu sana ya kuweza kujua ni kipi ambacho kitakwenda kutokea au kujua ni yapi ambayo yanakwenda kujiri. Kitu cha kwanza ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika moja kwa moja. Huu ni uchambuzi, lakini pia kitu kikubwa ni kwamba nakwenda kufahamisha juu ya matukio ambayo yanakwenda kutokea. Ndio maana nikasema hakikisha unaungana na sisi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ili kusudi kuweza kupata Episode mpya mapema kabisa. Hakikisha unaungana na sisi kwa kutoa support yako, mchango mkubwa sana. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, usiondoke bila kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi nikukaribisha moja kwa moja, na hapa nachukua nafasi hii kuweza kufahamisha kwamba hapa tuzungumza mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha ni yapi ambayo yanakwenda kujiri. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tumeweza kuona mambo yamekuwa mazuri, hasa kwa upande wa Mdeme pamoja na Irene, ni kwamba wameweza kurudiana. Hii ikimaanisha kwamba kwa sasa maisha yanakwenda kuwa mazuri tu na kuendelea kuwa